Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na RAYVANNY. RAYVANNY bwana, mpaka sasa hivi kitu ambacho ameweza kukiandika kwenye akaunti yake Instagram baada ya BABALEVO bwana kuwa ametoa bonge la dongo, ameweza kumlipua kweli kweli RAYVANNY kwamba bwana RAYVANNY kageuka kuwa ombaomba, RAYVANNY kageuka sijui anashinda kwenye makasino, alikurupuka kutoka kwenye record label, kumbe alikuwa hajajipanga, hana pesa na nini. Ameongea vitu vingi sana BABALEVO. So watu wengi wakawa wanatarajia au wakawa wanataka kusikia ni kitu gani ambacho RAYVANNY atakizungumza kuhusu BABALEVO, au sio? BABALEVO yeye kitu ambacho aliweza kukiandika kupitia akaunti yake Instagram, aliweza kuandika ujumbe mrefu. By the way aliandika jumbe mbili. Ya kwanza aliandika kwenye Insta story, ya pili akaiposti pale. Kitu ambacho aliweza kukiandika kwa mara ya kwanza alisema kwamba Dogo Bonge aling'ang'ania kutoka kwenye record label ya Wasafi nao kageuka kuwa ombaomba kwenye makasino. Kuna muda hawa huwa anamkubali sana Konde Boy. Kwa hiyo moja ya kushukuru, ila sio huyu dogo aliyekurupuka. Maisha yanahitaji sana utulivu. Ameanzisha Next Ushuzi, ile Next Level Music, record label yake anasema inaitwa Next Ushuzi. Ameanzisha Next Ushuzi wakati hana hela. Bwana mdogo kawa mtu wa ajabu sana siku hizi. Anavaa masweta makubwa anakuja kuombaomba kwenye makasino. Chawa bonge, na kesho nitawaambia kuhusu kagari kake kakufunua na hako ka studio aliko kaanzisha ka studio kake. RAYVANNY kupitia akaunti yake Instagram, mimi nikawa natembelea yako kila dakika kuona kitu gani ambacho pia naye atafunguka kuhusu hiki ambacho BABALEVO kaweza kukiandika. Lakini RAYVANNY kitu ambacho yeye kakiandika, kwanza anashukuru sana watu wameweza kumletea pete yake, pete ambayo alipoteza alipokuwa kwenye ziara kule Mbagala ya CRDB, ambako akaja akasema kwamba watu wenye roho nzuri bado ni wengi sana. Imagine jamaa amenirudishia pete yangu iliyopotea Mbagala. Yaani siamini kama mtu anaweza kurudisha pete yenye thamani kubwa kama ile. Kweli watu wema bado wapo mtaani. And thanks a lot my brother. Japokuwa hajamtagi kwamba ni nani ambaye kaleta hiyo pete. So huu ni ujumbe ambao kaweza kuandika RAYVANNY. So inavyoonekana ni kwamba RAYVANNY pia hataki kujibishana na BABALEVO. Wenda anaona kwamba huyu bwana nikijibishana naye nitampa tu attention. So wacha aongee kila ambacho anatamani kukizungumza, na wakati ukifika atanyamaza mwenyewe. RAYVANNY yeye anashukuru tu Mungu kwa sababu pete yake imeweza kurudishwa. Ule ujumbe wa BABALEVO sijui kama kauona au hajauona, lakini ndo hivyo RAYVANNY kaupotezea, na yeye anashukuru tu mashabiki huyu aliyeweza kuleta pete ambayo aliweza kuipoteza siku ya ziara yake kule Mbagala ya CRDB Bank. Sijui CRDB, sijui NMB, nadhani CRDB, au sio? Komenti za waja zilikuwa ni nyingi sana kwa BABALEVO baada ya BABALEVO kuwa ameandika ule ujumbe. Kama huyu hapa anasema kwamba siwezi kueleza jinsi unavyonifanyia nikijisikia matangazo haya. Mwingine akaja akasema BABALEVO kasahau, BABALEVO kasahau, RAYVANNY alishamkanya. Alishamkanya. Haya tuko hapa. Anasema kwamba tunaangalia hii movie. Huyu mwingine akaja akasema next nini? Next shoes. Kwa sababu kwamba makubwa bilionea leo tena anashinda kasino kuwa omba omba, wakati walisema alilipa 1 billion kutoka WCB. Kwa sababu kwamba kwa nini wasiishi kama King Kiba jamani? Yakaja akasema hivi BABALEVO ni wa kiume kweli? Kwa sababu kwamba BABALEVO leo, BABALEVO huwa anampendaga sana, maana anaongea ukweli muda wote. Anasema ila akikumbuka ugali wake dishi lake waga linayumba. Huyu akaja akasema ameshanyimwa hela huyo, ukiona hivyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani watapigana hawa, watapigana wao kwa wao, Konde Boy yupo kimya. Akaja akasema kumbe kwa sababu kwamba mapema tu leo na mawingu haya Airtel msinizingue jamani, mapema tu leo na mawingu haya Airtel msinizingue tu, sijui namna gani. Kwa sababu kwamba Chawa yupo kazini kufanya kazi yake, kwa sababu kwamba kazoea kupewa hela akinyimwa ndo hivyo.
Mijitu kama hii kuna siku ikinyimwa hela na Mondi ndio itakuwa hivi hivi. Mondi awaangalie sana watu wa namna hii wanaopenda pesa za bure, waga ni wabaya sana. Kwa sababu kwamba naomba na mimi jamani, dawa ya makonde itakuwa imetoka Chala. Oh, naomba na mimi dawa ya makonde itakuwa imetoka Chala. Kwa sababu kwamba matafuta sana attention tu lakini ndo hivyo tumisha wastukia. Kwa sababu kwamba kiki ya ngoma mpya hiyo. Yakaja akasema pia kwamba msijizalilishe jamani, mnazalilisha wenzenu, maisha ni kupanda na kushuka. Kwa sababu kwamba Baba Levo leo umenyimwa tu hela ya vocha tayari kumekucha. Yakaja akasema kwamba mashikolo mageni, what this. Mwingine akaja akasema Vani naye apunguze kushinda makasino, kutwa yuko huko jamani. Inavyoonekana huko kwenye makasino ndo mastaa wanashinda sana, kwa sababu hata Mange Kimambi pia alisema kwamba Harmonize anakuwa anashinda sana kwenye makasino, anapigwa milioni 10 mpaka milioni 12 kwa siku. Kuna siku alipigwa milioni 10 akachukua watu wake akatoka kwenye ile kasino akaenda tena kwenye kasino nyingine kuendelea kucheza. Kwa hiyo ni watu ambao wanaonekana wanashinda sana kwenye makasino. Watu Mange Kimambi anakuambia Harmonize ni addicted kwenye makasino. Shinda sana kwenye kasino yule jamaa. Pigwa hela nyingi na unaambiwa kwamba yani kwenye kasino yeye kula kwake ni vigumu sana. Anakula mara moja moja, kushinda anashinda mara moja moja sana. Michezo mingi unakuta anapigwa yeye, kamari kuta anapigwa yeye. Wengi walikuwa wanadhani Baba Levo ndo mtu ambaye yuko addicted sana na makasino na makamari hayo na nini, kumbe hata hawa wasanii pia wako hivyo hivyo. Harmonize unaambiwa hivyo hivyo, RAYVANNY pia unaambiwa hivyo hivyo. So Kasoro tu Diamond Platnumz nadhani na Alikiba ndo watu ambao si wa makasino. Huyu hapa kaja akasemaje huyu? Anasema kwamba ukitaka kufuata nyayo ya Konde Boy utapasuka, sio msamba peke yake mpaka kaandika matusi. Kwa sababu kwamba kimeumana. RAYVANNY anaachia ngoma yake leo. Baba Levo si ni chawa, huoni kama hiyo ni promo? Akili kumkichwa mtu wangu. Kwa sababu kwamba Baba Levo alipoondoka asubuhi, baba alipoondoka asubuhi, mama mdogo alikuja chumbani kwangu na kuniambia, Johnson, mbona unalala mpaka sasa hivi? Vipi? Nikamwambia najisikia vibaya mama. Akaniambia unaumwa? Nikamwambia siumwi ila naona uchovu tu. Basi akasema sawa. Sasa Johnson, kuhusu lile ombi langu vipi? Nikamwambia nililokuambia vipi, mbona naona kimya? Unajua mimi nakupenda sana kuliko hata baba yako. Tazama nakupikia chakula kitamu nakupa hela, lakini hutaki kabisa kunielewa. Kwa nini? Nikamwambia mama, unajua wewe ni mamangu. Japo wewe ni mamangu wa kambo, lakini wewe ni mke wa babangu. Do, hapa naona ni Wasa kwanza kwamba anasemaje hovyo huyu naye anaboa sana ise kwa kuropoka ropoka. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.